Hapa Anwari Mkama yupo tayari kabisa kutujuza yale ambayo ametuandalia katika Jaramba kwa siku ya leo.
Sawa, Elizabeth Rogath Mramba.
Majina matatu yametajwa.
Majina matatu nimeyataja leo. Umetangazania?
Mimi wazee hawajaniomba.
Hawajakuomba wazee.
Master sikia utasema nimeombwa na wazee.
Nimeona wazee. Sasa bwana, unajua Mheshimiwa Rais tumemsikia hii leo wakati akiwaapisha wateule ambao wameteuliwa na wameapishwa hii leo. Alisema na sasa tumetumia neno zuri sana, wanaruhusiwa kutupa shilingi upande mwingine. Lakini tafsiri inaonekana haijaeleweka vizuri kwa baadhi ya watu kwamba wanafikiri kwamba wakitupa shilingi, Eliza akitupa shilingi basi atarudi katika nafasi yake pale pale TBC.
Kwa ukisharusha shilingi ndo basi.
Ama ukisharusha shilingi huku usitegemee kwamba nafasi yako ipo, yaani kwamba wewe utawekewa tu ile nafasi utakuwa nayo.
Na ndio maana tunaona wengine wanateuliwa sasa.
Wanateuliwa tu, umeona kama leo mara mkuu wa kurugenzi, mara sio wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanateuliwa. Kwa hiyo ukitupa shilingi, umeona
Ndio yale ya Waswahili, mshika mawili moja umponyoka.
moja linamponyoka kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima uachie moja.
Na pengine hebu tupate nafasi kwanza kumsikiza rais katika hili.
Na ndio maana natoa wito ndugu zangu wakuu wa mikoa, kama yoyote yupo anayetaka hata sasa hivi tu aniambie mimi ruksa ipo. Ruksa ipo. Na bahati nzuri ninapotoa ruksa hapa inanisaidia vizuri kuchambua vizuri nani nimpeleke pale. Hiyo yani safi. Kwa hiyo ninyi muwashukuru baadhi ya wengine mmeteuliwa kwa sababu watu nimewapa ruksa. Ruksa ni fursa. Kwa hiyo mkienda mkasali wengine wapatikane wanaoomba ruksa. Ndio hivyo, kwa sababu saa nyingine ni vizuri watu wakipatikana wengi wanaoomba inasaidia. Na ninafahamu wanaoomba ruksa wana huko wanakoenda ni pazuri, na tutasaidiana nao vizuri katika kulisukuma gurudumu.
Rais Daktari John Pombe Magufuli, umemsikia kwamba ruksa na usiichukulie kama ni ruksa, ni tahadhari pia.
Lakini ukienda umeenda.
Lazima ikae vizuri. Yaani isikae ukitupa shilingi usijue kwamba kwa shilingi huku nitarudi tu.
Kwamba ukiondoka umeondoka.
Shilingi na pande mbili.